Video nyingine tena, kuna swali mtu aliniuliza kuhusu gharama za vyumba au hoteli. Hii ni maalum kwa wale ambao wanataka kuja kutembea halafu hajui atafikia wapi. Kwa hiyo mimi nitaanza kukueleza tu, kama umejipanga una furushi lako la pesa, basi hii video inakuhusu. Sasa huyu aliniuliza, sasa mimi nikifika nafikia wapi? Jamani, popote duniani utakapoenda kufanya kazi au kutembea, kutafuta kazi, kuna sehemu za kufikia jamani. Kwa mfano mgeni anakuja Tanzania, atafikia wapi? Kuna mahoteli, kuna mahoteli. Na mahoteli ya huku sasa, siku moja, nitaanza na siku moja kwa hoteli. Siku moja kwa hoteli ni riali 10 minimum. Yaani hiyo ni pesa ya chini. Riali 10 kwa siku. Riali 10 sawa sawa na 67,000 kwa siku. Ni kwa siku masaa 20 na ngapi yale? Yaani unalala tu ukiamka basi unaachana nayo. Kwa hiyo kwa siku ni hiyo, hiyo ni max, ni minimum. Kuna za riali 13, kuna za riali kwenda juu. Au wengine wanafanya labda kuchukua nyumba. Unaweza ukalipia nyumba kwa mfano, kama una mtu huko anaweza akakufanyia hivyo. Maana si una pesa, kama una pesa. Kwa hiyo maximum kwa pesa ya nyumba nzima. Nyumba nzima maana yake inakuwa na vyumba viwili vya kulala, vyumba viwili vya kulala, halafu inakuwa na choo cha public na private. Okay? Na jiko na sebule. Sasa kama unajiweza ni kama riali 75, kuna baadhi ya maeneo riali 75. Riali 75 ni sawasawa na 500,000 za Kitanzania. 500,000 na kitu. Okay? Sasa kama hauna uwezo, ndio wale watu unakuta anachukua mmoja halafu wanaivunja vunja. Kwa mfano hiyo riali 75 mnagawa kwa watu labda wanne, kila mtu anaweza akatoa labda 20 20, au kama mpo zaidi ya wanne mnaweza ikapungua. Kwa hiyo kama mkishare watu wengi chumba kimoja, maana yake utalipa tuseme 130,000 ya Kitanzania, tuseme riali 20 kwa mwezi. Okay, kwa mwezi. Na pia kuna baadhi ya bed space watu huwa unaenda kulipia kwa siku. Unaweza kulipia kwa siku riali 8, zipo. Ziko baadhi ya bed space nimewahi kuona kwenye matangazo. Kwa hiyo sasa wewe utachagua unataka kuchukua nyumba nzima kwa mwezi au unataka kwa hoteli. Hoteli ni gharama zaidi, au unataka mshare. Kwa hiyo sasa hapo lazima uwe na mtu huku akusaidie kutafuta, kwa sababu mgeni huwezi kupata wenyeji mtandaoni. Lazima umpate mtu, mpange mtu mapema kabla ya kuja. Na ni rahisi, unapataje hii? Hii unapata rahisi kupitia maagent. Kuna agent labda amekusaidia safari ukaja huku. Okay? Unaweza ukamwambia akakusaidia kutafuta sehemu ya kukaa. Yeye sasa anakuaga na nyumba. Kuna maagent wanakuaga na nyumba zao, alafu kwenye nyumba zao ndio unakuta unaenda pale, lakini ukai bure, lazima utoe labda hiyo riali 5, inategemea, riali 10 kwa mwezi, sio mbaya sana kuliko riali 10 kwa siku kwenye hoteli. Okay? So nilikuwa nataka tu nikufungue macho ujue gharama za nyumba ziko vipi. Si ndio? Haya basi, nitaishia hapo. Kama utakuwa una swali basi usisahau kuniandikia na ku like na kushare na kucomment na kusubscribe. Bye guys. Niko mtaani. Okay? Asante sana ndugu zangu kwa kuangalia mpaka mwisho.